Taasisi ya Seris Foundation imeendesha mafunzo ya siku 4 ya ujasiriamali na ubunifu kwa wahandisi vijana, kuwaongezea namna bora ya kubuni miradi na kujiajiri wenyewe ili kuwa na matokeo chanya katika jamii, ikiwa ni pamoja na kujiinua kiuchumi. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na viongozi wa taasisi hiyo ya Seris Foundation wakati wa kufunga mafunzo hayo ya ujasiriamali na ubunifu kwa wahandisi vijana 123 kutoka mikoa mbalimbali nchini yaliyofanyika katika Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam DIT. Mwenyekiti wa Seris Foundation Mhandisi Josephat Shehemba, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika tukio hilo, amesema kuwa lengo la kuanzisha mafunzo hayo ni kupunguza idadi ya vijana wahandisi wenye kutegemea kuajiriwa pekee. Shehemba amesema mafunzo hayo ya siku 4 yamefanyika katika kuwajengea na kupokea mawazo ya kijasiriamali kutoka kwao na kuona njia sahihi ya kuwakutanisha na wadau.
Kwanza wametengeneza networking, lakini cha pili pia baada ya mafunzo haya tumefanya mchujo kwenye zile proposal au identification ya miradi yao ambao wameiwasilisha. Mwisho wa siku tutafuata mshindi mmoja ambaye atashindanishwa kitaifa.
Kwa upande wa mkurugenzi mtendaji Seris Foundation CPA Deborah Wami amesema mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uelewa na uwezo wahandisi hao vijana waliosajiliwa na Bodi ya Uhandisi Tanzania ERB, namna ya kujiajiri na namna bora ya kufanya ujasiriamali na ubunifu. Aidha, amesema wataendelea kutoa mafunzo ya namna hiyo kwa wahandisi vijana pamoja na wadau wengine mbalimbali.
Taasisi hii inahusika na vijana wahandisi ambao wamegraduate na wamekuwa registered na bodi ya wahandisi ambao ni ERB pamoja na bodi zingine. Na tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali na ubunifu ambayo tumeweza kuyaendesha. Na katika mafunzo haya vijana wamekuja na mawazo ambayo ni ya kibunifu, ya kibiashara na ambayo wataenda kuyafanyia kazi. Na katika mafunzo haya vijana wameweza kupata fursa ya kuweza kwanza kuconnect na wenzao, pili kuunda magrupu ambayo tunaamini baada ya hapa makundi yale yataenda kutekeleza ile miradi ambayo wameweza kuipresent kama vijana. Na kuna fursa mbalimbali katika nchi hii. Serikali ina fursa ambazo tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amemwaga fursa kwa vijana, na hata vijana wahandisi ambao wako mahali hapa takribani graduate engineers wako 123, professional engineers wako 5, na professional engineers wamepata PDU hours 24. Kwa hiyo vijana wote hawa wataenda kuchangamkia fursa ambazo Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuiweka kwa vijana. Na baada ya hapa tunaamini ya kwamba vijana wataondokana na ile akili ya kuajiriwa, kwa sababu kupitia mafunzo wameona kabisa yeye kuwa engineer ana fursa ya kujiajiri na sio kusubiri kuajiriwa kama ilivyokuwa awali. Kundi hili la wahandisi vijana ni kundi ambalo mwanzo kabisa lilionekana hawana shida ya ajira kwa sababu walikuwa wachache, masomo ya sayansi ni magumu, kwa wengi walikuwa wanasoma masomo mengine. Kwa hiyo wakimaliza tu vyuoni moja kwa moja wanaenda kuajiriwa. Lakini sasa dunia imebadilika, wengi wanamaliza program mbalimbali za ERB, wanakuwa wako nyumbani na hawajui wafanye nini. Kwa hiyo sasa sisi tunawapatia uelewa ya kwamba kuwa engineer, kupitia elimu yako ya uinjinia, jiajiri, fungua biashara inayoendana na kile ambacho wewe umekisomea.
Kwa upande wake, msajili msaidizi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali NGOs kutoka wilaya ya Ilala Mwanaisha Ali amewasihi vijana hao kujiunga katika vikundi na kuomba mikopo ya 10% ambayo inatolewa na halmashauri, huku baadhi ya wahandisi walioshiriki katika mafunzo hayo wakiahidi kutekeleza kwa vitendo kile walichojifunza.
Tunawashukuru sana Seris Foundation. Ni shirika ambayo inapatikana katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam ambayo imefadhili mafunzo haya. Tunawashukuru sana, lakini natoa wito kwa vijana ambao wamepata haya mafunzo na kuandaa maandiko yao mbalimbali, watafute ufadhili. Wana mawazo mazuri, mawazo ambayo yataleta tija katika jamii yetu, watafute wafadhili. Lakini kwa upande wa sisi serikali, na wasii vijana wajiunde katika makundi waweze kuomba fedha kupitia mikopo ya 10% ambayo inapatikana katika kila halmashauri katika nchi yetu ya Tanzania.
Nilichonufaika hasa katika mafunzo, nimepata mafunzo ya ujasiriamali na ubunifu. Ukiangalia sisi mainjinia mara nyingi huwa tunasoma, lakini hatujui ni jinsi gani ya kuwasilisha either product zetu au vile vitu ambavyo tunajifunza.
Ni jinsi gani ya kuviwakilisha in terms of marketing kwa watu. Katika hii partnership walioifanya Seris Foundation, wamenifanya niweze kujua ni jinsi gani ya kuweza kuwasilisha na kuwafikia watu ili niweze kunufaika na hiki kitu ambacho nimesoma katika ujasiriamali na ubunifu.
Naye mhandisi David Philipo, mshirika mafunzo hayo, ameshukuru Seris Foundation kwa mafunzo, kwani yanaenda kuhamasisha hali ya kuendelea.
Semina hii imehusisha vijana mbalimbali wenye ubunifu mbalimbali katika tasnia mbalimbali za kihandisi. Na mimi katika sehemu hiyo nimeweza kuwakilisha baadhi ya projects ambazo nilikuwa nazo na pia kushirikiana na vijana wenzangu katika kuwa inspire katika tasnia shughuli ya kihandisi na pia katika ubunifu. Na ndio lengo langu kubwa la kuja kushiriki hapa. Pia kuasa wahandisi wengine hasa ambao wako registered na ERB. Semina hii ilitoa PDUs 24 na ninawaasa wahandisi wenzangu ambao wana muda waje kushiriki semina kama hizi za kibunifu ili kuweza kuongeza tija katika kazi ambazo wanazifanya katika maendeleo ya taifa letu. Na mimi nilikuwa na project ya samaki. Project yangu ilikuwa ni project ya kuchakata samaki ambayo inaongeza thamani katika kitoweo na pia katika rasilimali nyama katika taifa letu.
Festo Polea, Daily News Digital, Dar es Salaam.